Tukigo back to TZ, wacha tubongeje kitu moja. Si tumetoka Tuesday, alafu kuna noma imeanza Thursday jo.
Oh, no mahatar sana.
Si Thursday, imeanza Wednesday.
Ilikuwa ni Wednesday ama Thursday?
Yeah, Wednesday usiku. Kali ashapatia wase wa TZ 24 hours warudi back to hip hop. Oh, umechekia hiyo story?
Na mi napenda kuangalia vitu na perspective mbili. Na huwaga inanibamba sana.
Yeah.
First naangalia kama marketing, na naangalia mziki East Africa, na naangalia kama hip hop.
Yeah.
Tuanze kwa juu tukirudi chini, nikianza kwa hip hop, hip hop imelalisha. Si Tanzania peke yake.
Yeah.
Hata hapa. Okay? Tulikuwa na mziki poa, but kuna monopoly sana ya mwenye na push mziki, either East Africa ama hapa. Saizi East Africa na East Africa mzima saizi as we are talking iko na vitu mob zina happen and wasee wanaanza kuforget mziki. Amapiano ilikuja na amapiano iliingia East Africa, si sema accidentally ama intentionally, but tuko na mziki gani yenye tunasema this is an East African song, this is an East African genre, this is an East African that, una get? So tukamua inasemaje za Kali anasema hizo mapia, naongelea sasa genre na Kali anasema hizo mama piano wazipunguze.
Yeah.
Watazipunguzaje? Because hata wasi wakiamua wanaingia kwa beat na freestyle ya mapiano na washine. At the end of it all, hip hop inafaa imagine a lot of things.
Yeah.
Umeget? Ukiangalia kina Pac, ukiangalia wakina BIG, ndio hip hop imake it penye ilimake is because tuli have kuingiza genre kadhaa ndio tuipush to another level.
Yeah.
Okay? So mziki inaga noma. Noma inakuwa ni wanamziki.
Yeah.
Si ndio? So tukirudi kwa Kali na wasanii wa East Africa au wasanii wa Tanzania, nafili itafungua new opportunities for other artists wenye hatujawahi wasikia either from Tanzania, because everybody anataka kudunda kwa hiyo beat.
Yeah.
Okay? Ndio onyeshe Kali, oh, huku tunakuwaga deadly. Mimi sitakudanganya. Inasema Kali anasema hiyo. Mimi nishaika huko chini siku moja, nilikuwa nimeenda studio fulani na vijana fulani usiku, tumekaa na kula zao. Mimi nimekaa hapo, nilikuwa naenda kufanya session na boys wangu fulani.
Yeah.
Nilikuwa nimekaa kwa giza hivi nasikia vijana wana freestyle. Mpaka na feel mimi ni mtoi. Mimi personally na feel mimi ni mtoi. Wana freestyle for days. Na wana freestyle kenye sijawahi sikia wapi, sijawahi sikia hata British Council hawajafika hiyo level ya vijana. Hao vijana ni wakulima. Hii poetry, hii kuandika poetry, hii kuandika rap, wanaifanyaga part time. Wakikuwa wamesha relax, wanachukua tei zao, wanaenda studio session, wameweka beat pale, wase wana freestyle. Na after hapo inaacha kuwa personal. Umeget? And I feel until ufike kwa wase, kwa country ya wase uone venye wanafanyaga vitu zao, utaja kusema much. The way Tanzanians wana distribute muziki yao, ifiki hapa, nani anaikanyagia? Umeget? Hiyo monopoly. Kama Kali atafanya Kenya anafanya na ita kill the monopoly, I'm in for it. But kama itakuwa tu the same same BS, siko part of it.
Oh, okay.
Umeget? Because at the end of it all, ikiisha inafaa ikuwe imeisha na solution. Solution ni gani? Amefanya Khali Cartels kadhaa. Kweli. Tunajua ni deadly. Unafika place fulani deko shewe ni deadly. Hakuna vile siku hizi Tesla itaweza kusema sisi ni kwa kusema ama nini. Kali ni mngori. Kenya anajaribu kufanya tu ni kutaka kuinua hii industry ya East Africa compared to Okto ni mtu wangu pia.
Yeah.
Si ndio? But na venye wasio wanadu biashara yao, target marketing yao inakaa wapi na inasonga wapi?
Yeah.
Alafu nimesikia tena reply ya madam fulani amereply Kali.
Rosa.
Tumesikia.
Yeah.
Tumesikia. Mbona tumesikia? Nani amemarket huyo dem? Si ni Kali?
Yeah, ndio mfanya tukamsikia na umechekiaje hiyo diss track ya ni yoga Rosa Ree ama Rosa Ree?
Yes.
Kwa sababu mita Rosa Ree.
Taja Rosare mimi.
Oh, because yeah, they are the hizo re mbili huko mwisho. Hizo
Yeah. Because me I think ni Rosary.
ni Rosary.
Oh, Rosary.
So Rosary. Yeah, okay.
Rosary.
Okay, so I always nini. Umeichukuaje hiyo diss track yake? Umeonaje?
Rosary ni mkali. Spendai create art kwangu for me personally, spendai create art because it takes a lot for even someone to come up with
Yeah. Yeah, na najua. Nasema tu nini cause wacha basi nipatiane opinion yangu kabla upatiane yako. Mi kitu amenijazz nayo Ni jana nilisikia hiyo verse ya kwanza ya Khali, sindio? Akiwaambia like, wacha nitumie lugha yenyu, wacha nitumie style yenyu. So haku rap fast, haku nini.
Hakurap.
Huu dem ametumia sheng yetu jo, nasikia anasema matanye, niko nasikia bazenga, niko like, hey, alafu ametumia mpaka ni accent yetu.
Yes.
So hapo nimemrespect for hiyo, nimefeel kama
Oh, unajua kwa nini amedu hivyo? Khaligraph ameenda kachukua kitu yao akashine nao.
Yeah.
Alifanya hivyo na ni huyu mdem hakuna vile atafanya the same thing anafanyaga huko, because already Khaligraph kashatumia kitu inaitwa kinaya. Hiyo kinaya oh, unataka kushare na sisi na culture yetu na language yetu.
Irony.
Kiswahili ilitoka TZ, hatuwezi bishana.
Yeah.
Sisi tuliipata, tukaiforge, tukaijenga, ikakuwa Sheng na ikakuwa language nyingine. Wanapenda language yetu sana, I'll not lie.
Yeah.
Wanapenda Sheng sana. Ukisikia wanajaribu kujenga vitu zao wafanye vitu. Wanapenda Sheng because Sheng ni language yenye hakuna mtu yoyote atakujudge grammatically.
Yeah.
Unaona? Rosa Ree ameamua kuichapa na Sheng, atarget audiences wa TZ.
TZ.
Juu hata msikia. Umetaja Tanye because imetajwa kwa hiyo nini, but last time ulisikia hata rapper akitumia Tanye kwa Kenya?
Yeah, ni hard, yeah, ni
Yeah,
Yeah.
kitambo, ni kitambo. Yeah.
so ukisikia hivyo Tanye inatumika first of all na watu wadogo wenye wataki kutumia word phrases bigi bigi, ama ukitumia, unaona, atapata audiences, atapata itwaje, viewership bigi sana, especially in Kenya.
Mm. Yeah. Mm.
What are we gonna do with that? Akishapata hiyo, then what next? Because zitaendelea na zitaendelea na zitaendelea. Nakumbuka kuna tushajaribu kufanya hiyo kitu tena hapa before, Who's King. Kulikuwa na Juliani, kulikuwa na King Kaka, kulikuwa na Octo, wakasema Who's King.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Iliend up aje? Mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nangojea kufanya Who's King event, hakuna mtu alishow up. Tulikuwa hapo mimi na Juliani na Shagara. Wale makinga wako, makinga walisema hawezi kuja bila ganji because inarudi back kwa business.
Yeah. Oh. So the Who's King event ilikuwa?
Who's King haikufanyikaga. Juliani alikwambiaga nilifanyika. Who's the organizer? Alikuwa ni King, alikuwa ni Juliani, but hesabu ilikuwa ni gani? To bring ile hype yote tunaweza bring huku na kule, huku na kule, alafu mbogi yake ikisha kuja pale, hip hop itabaki pale.
Yeah.
Umeget?
Mm.
Ah, Who's King? Nani alishinda hiyo battle? So and so alishinda hiyo battle. So tutaweza encourage more rap battles, but in the process ni kama boxing. Mandonga akikam kuchapa shughuli na huyu msee alikuwa anachapa shughuli naye hapa hivi, alikuwa itwa
Wanyonyi.
Nyonyi.
Wanyonyi, Mandonga na Wanyonyi. Mandonga si boxer mdeadly, but yeye anajuaga kusell tickets. Okay? But kuna kuwa na boxing zinafanywaga before match ya Mandonga. Watu hawezi toka mpaka Mandonga play.
Yeah.
Right? But imepatia wase chances za kufanya nini? Kuchekia ma boxers zingine wa upcoming, kucheki games zingine zenye hawakuwa expect.
Yeah.
Umeget? So hiyo ndio ilikuwa the aim. But kama Khali ataifanya na aim ikuwe ni after this tutakuwa na rap battle Arusha, tutakuwa na rap battle, tutakuwa na rap, tuweke KICC rap battle. Marapa huku akuje, marapa huku akuje, tuwaweke pale KICC tuonyeshe sasa nani mdeadly, na si ati ni si mtu mmoja.